Ya kwamba Mungu anawaza mazuri kwako, anawaza kuhusu Pastor Korir, anawaza kuhusu wewe mama mboga, anawaza kuhusu wewe mtu ya bodaboda, anawaza kuhusu wewe unayeuza duka, na anawaza kuhusu hata wewe msomaji. Yaani ana mipango na anawaza kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Soma msomaji, maliza fungu.
Inaendelea ikisema, akuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Hey. Anazidi kutupa matumaini siku zetu za mwisho. Sasa wapendwa, siku ya jana tukaona ya kwamba tumaini lililokuu ni lile habari njema ya kwamba baada ya mwanadamu kuanguka pale dhambini, Mungu akaweza kupanga mazuri kwake, na alikuwa amepanga tangia kuwekwa kwa misingi ya dunia. Wapendwa, Mungu ana mipango mizuri kwa sababu yetu. Naposoma Warumi 8:28. Umesoma, umemaliza fungu msomaji?
Ndiyo mwalimu.
Haya, soma.
Kitabu cha Warumi 8.
Haya, 28.
Ndiyo, kitabu cha Warumi 8:28 inasema hivi.
Inasema Hey,
Warumi ni 8:28.
Hey.
Nikimbia pale mwalimu, inasema
hey,
aha, pumzi ya Mungu inaendelea ikisema hivi.
Hey.
Aha. Nasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Yaani sisi tunajua katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Yaani Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Kama unauza duka, Mungu ako pamoja na wewe. Ndio maana unaamka asubuhi, unakuja kwa kipanda, unauza na unashindwa wenye wateja wanatoka. Ni Mungu ndiye anaelekeza. Akiamua leo ya kwamba hautakuwa na wateja tena, hautakuwa na wateja hata mmoja. Hivyo basi uweze kumheshimu na kumpenda pia na yeye, ili azidi kukutendea yaliyo mema. Si kana kwamba ninakwambia ili uweze kumwogopa Mungu kwa sababu unataka wateja, lakini kila jambo ambalo tunalifanya kama wanadamu, Mungu yupo pamoja nasi. Hivyo basi hata mnenaji ambaye ananena wakati na wewe na sasa hivi ananena yaliyotoka kwa Mungu, hazungumzi yaliyo yake. Msomaji, Isaia 55 mstari wake ni wa 8 na 9.
Mwalimu, Kitabu cha Isaia 55 mstari wake ni wangapi mwalimu?
Hey, Soma 8 na 9.
Wacha nifike pale.
Aha. Wacha nikupe yangu.
Sawa, kitabu kile ni cha Isaia ngapi mwalimu?
8 55 8 na 9.
55 mstari wake ni wa 8, inasema hivi.
Hey,
Maana mawazo yangu
anasema mawazo yake,
si mawazo yenu,
mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu,
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
na njia zake sio njia zetu.
9 inaendelea ikisema hivi.
Hey.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu.
Hey. Unamaliza msomaji?
Bado mwalimu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Hey.
Ishie pale.
Asante sana. Ya kwamba Mungu anawaza kwa ajili ya mwanadamu, na huyu Mungu anapowaza kwa mwanadamu anasema mawazo yake yamo juu kuliko penye tunafikiria. Wakati mimi ninafikiria kuhusu chakula, wakati wewe unapofikiria kuhusu faida, wakati wewe unapofikiria tu maisha ya kawaida, Mungu anawaza maisha yako, anafikiria jinsi ambavyo maisha yako yatakavyokuwa, na anaangalia mpaka uzima wa milele. Sasa Mungu ana mipango ambayo kwa hakika yanahusu maisha yetu ya sasa na baadaye. Ndio maana aliweza kutuumba kwa kusudi.
Amina.
Na siku ya leo wapendwa, ningependa kukuletea habari njema kuhusu huyu Mungu anayetupenda, na nitaangalia kwa mtazamo wa mwana wake Yesu Kristo. Unaposoma maandiko utagundua mambo haya, na nimeipea kichwa ya mafundisho yangu ya kwamba maji ya uzima. Na tuombe. Baba wetu uishiaye mahali pa juu mbinguni, tunapoangalia na kutazama zaidi kuhusu maji haya, tunaomba Kristo uweze kuwa pamoja nasi, tufunulie siri yako, na zaidi ya yote uweze kuwa pamoja nasi. Mzushe mtumishi wako na ujinwe ndani yake. Wale wanatufuatilia kwa mtandao, kuwa pamoja nao, wanatufuatilia kwa ile Facebook, uwe pamoja nao.
Na wale ambao wanaifuatilia kule TikTok pia nao uwe pamoja nao. Kwa pamoja nasi tangia mwanzo mpaka mwisho, na ni katika Kristo tunaomba leo tukiamini. Amen.
Amina.
Msomaji, siku ya leo nataka kupeleka mpaka mji wa Samaria.
Mwalimu, ndio,
Na siku ya leo ningependa kuangazia mwanamke fulani katika mji wa Samaria ambaye kwa hakika wakati mmoja Kristo aliamua kuweza kumpeleka ama kumpelekea ujumbe mpaka mahali ambapo alikuwa ameelekea kujificha.
ndio.
Soma msomaji, kitabu cha Yohana 4 mstari wake ni wa 4.
Kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana 4 mstari wake wa 4 inasema, naye alikuwa na budi kupita katikati ya Samaria.
Hey. Sasa Yesu alipita kuelekea katikati ya mji wa Samaria.
Basi akafika kunako mji wa Samaria
Alipofika katika mji ule wa Samaria, alifika mji unaitwa Sikari.
uitwao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Sasa shamba ilikuwa ni ya Yakobo, lakini alikuwa amempa mwana wake ambaye anaitwa Yusufu.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Na hapo hapo mzee alikuwa amechimba kisima chake.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani.
Sasa Yesu alipokuwa anasafiri, alipokuwa anatembea, alifika mahali akachoka, akasonga kando katika lile kisima na akaketi chini. Teremka.
Anayo ilikuwa yapata saa 6,
Na wakati huo ilikuwa mwendo wa saa 6 ya mchana.
akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Lakini kulitokea mwanamke Msamaria aliyekuja kuteka maji.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Lakini alipofika Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Lakini hii inafanyika wakati Yesu ako peke yake. Wanafunzi wameenda mjini kununua chakula. Endelea msomaji.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria akamwambia nini?
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu?
Itoshe pale msomaji. Yaani statement ya kwanza ya mwanamke huyu anamwambia Yesu, imekuwaje wewe Myahudi unaniomba maji ni mimi niliye Msamaria? Wapendwa, ujumbe huu ambao anazungumzia mwanamke huyu, tunapata mwanamke ambaye anateremka kuenda kuichota maji katika mji wa Samaria. Kwa nini alienda mwendo wa saa 6? Kwa wale ambao wametembea na kwa wale ambao wameweza kuzuru sehemu mbalimbali, hata wale ambao wanafuatilia kwa mtandao ambao wako sehemu za Gulf, wanakubaliana na mimi ya kwamba katika miji hiyo wakati wa mwendo wa saa 6, mwendo wa saa 5 pale na kuteremka mpaka mwendo wa saa 8 pale, ni wakati ambapo jua inawaka zaidi na zaidi. Sasa mwanamke huyu angeweza kuenda mahali pengine, bali alienda katika mtoni kwa sababu watu walikuwa wamejifungia pale manyumbani, maana alikuwa anajua tabia yake. Mwanamke huyu alikuwa anajielewa vizuri na alijua kwa hakika mwendo wa saa 6 hakuna mtu kwa kisima isipokuwa mimi peke yangu. Alielewa ya kwamba ni yeye peke yake atakuwa pale kisimani. Alijua ya kwamba ni yeye peke yake, hakuna mtu mwingine atakayekuwa mahali pale kisimani isipokuwa ni yeye peke yake. Akaamua kushika safari kutokea mji wa Samaria akaelekea mpaka kisimani ili achote maji. Na anapofika katika mji wa Samaria, ama anapofika katika lile kisima cha Yakobo, anampata mtu ameketi pale, na mtu ule alikuwa ni Myahudi. Ukiangalia katika nyakati za Israeli kulikuwa na ukabila mkali baina ya Wayahudi na Wasamaria. Walikuwa na ukabila mzito baina ya Wasamaria na Wayahudi. Msomaji, endelea kusoma.
Mwalimu, endelea ikisema mstari wake wa 10.
Hey.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe?
Hey. Soma, rudi nyuma msomaji, nisomee 9 ili twende vizuri.
9 inasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
Hey. Umekuwaje wewe Myahudi unataka maji kwangu ambaye mimi ni Msamaria? Endelea.
nami ni mwanamke Msamaria?
Endelea msomaji.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Katika ibada hiyo ama nyakati hiyo, Wayahudi hawakuwa wanashikana na Wasamaria. Vile vile katika nyakati ambazo tunaishi, watu wameweza kukosa kutangamana. Unapata jirani atembei na jirani kwa sababu ni Hii. Unapata mtu aweze kutembea na jirani kwa sababu anatoka familia hii, anakosa kutangamana na mwanabiashara mwenzake kwa sababu ana rangi nyingine tofauti na yake. Lakini wapendwa, mwanamke ule Msamaria anamwambia Yesu, wahitaji maji. Aha, msomaji,
Mwalimu.
Asante sana. Endelea sasa msomaji.
Inaendelea mstari wake wa 10.
Hey,
Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe,
hey, kama ungejua karamu ya Mungu na ungejua ni nani anayekwambia kunywa maji haya ama nipe maji haya,
ungelimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Ungalimwomba haraka sana, ungekawia, angekupa maji yaliyo hai. Endelea msomaji.
Inaendelea ikisema mstari wa 11.
Hey, teremka.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Hey, hey. Mwanamke kwa hakika alikuwa na lugha kama yako ya kwamba huyu mtu atatoa wapi maji na ana kisima. Endelea.
Aje, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo
Hey. Akaanza kushangaa huyu mtu anastaribu kusema nini? Je, yeye ni mkubwa kuliko baba yetu ambaye ni Yakobo?
aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake?
Utosha pale msomaji, ya kwamba watu wa Samaria waliokuwa wanaishi mahali pale walijua maji yale yalitolewa na Yakobo, na Yakobo alikuwa ni mkubwa sana, maana katika majira hayo hapakuwa na mtu mmoja anayeweza kuweza kudrill na kuleta maji katika mji. Ilikuwa ni kisima cha Yakobo. Ni kama wewe siku ya leo utakapoleta mambo. Aha, ni kama wewe ufikirie siku yale, uangalie watu wa Molo River wanahitaji kufungua maji ya tap, wanahitaji kufanya jambo fulani. Utakapofanya watakukukumbuka kwa kitu kizuri. Unapata Yakobo anakumbukwa kwa karne ya miaka zaidi ya ama katika miaka zaidi ya pata 2000 tangia aweze kuweka lile kisima katika mji wa Samaria. Sasa huyu mwanamke anamuona Yesu, anaona hapana, yule ambaye tunamjua ni baba yetu Yakobo, ambaye kwa hakika alitupa maji. Haliweze kutupa maji ambayo yanakaa miaka na miaka, lakini huyu mtu anakuja katika kisima na anamwambia mwanamke yule ya kwamba mimi nitakupa maji ambayo hautaona kiu tena. Mwanamke yule akawaza na kuwazua, yawezekanaje mtu huyu aniambia anipe maji ambaye sitaona kiu tena? Ilikuwa ni kitu ya kustajabisha, ilikuwa ni kitu ya ajabu, na ilikuwa ni kitu haijaifanyika ya kwamba mtu atakunywa maji mara moja na atarudi kunywa maji tena mara ya pili ama mara ya tatu, yaani atakunywa maji na ni once and for all. Hii ikampa kiwewe mwanamke ule. Endelea sasa msomaji.
Inaendelea ikisema hivi, Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Hey. Endelea. Hey. Teremka. Teremka. Hey.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena.
Hey. Yaani kila anywaye maji haya ataona. Soma msomaji vizuri.
Inaendelea ikisema kila 13 Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona ataona kiu tena.
Hey. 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 Ataona kiu. Asante sana msomaji, ya kwamba yule aliyekunywa katika mto wa Yakobo hatarudi akiwa na kiu kesho, atarudi na kesho kutwa, atarudi kila na wakati katika mto ule wa Yakobo, hatarudi katika lile lile kisima.
Ndio.
Msomaji, unakunywa maji mara ngapi leo?
Mwalimu, leo
Hey.
mara tatu hivi.
Aha. Kwa nini mara tatu?
Kiu mwalimu.
Aha. Inamaanisha hata mwanamke Kenya anaambiwa ama mwanamke yule Msamaria Kenya anaambiwa sio maji ya kawaida.
Ndio mwalimu.
Hata na wewe umeona kiu kwa sababu ya maji uliyokunywa ni maji ya chemususu. Sasa mpendwa, tunaambiwa ya kwamba Hautaona kiu tena. Mwanamke huyo anazungumziwa, anaonyeshwa ya kwamba hazungumzii ile maji ya kawaida, bali alikuwa anapasha ujumbe mwingine tofauti, ambaye ilikuwa ina maana mengine tofauti, ambaye nitakuelezea siku ya leo ninapokuletea habari njema ya Yesu Kristo, ambaye ni chemichemi ya maji ambayo wanadamu wote ambao watakunywa hawataona kiu tena. Mahali pa mji huu wa Molo River tumewaletea maji ambayo yanatokana na Kristo, ambayo ukinywa hautaona kiu tena. Teremka msomaji.
Inaendelea ikisema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. 1 2. Inasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu tena.
Wewe kuchoka, teremsha tu volume.
1 2. Twende.
Inasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele,
Hataona kiu milele,
bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Teremka msomaji.
Inaendelea ikisema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Mwanamke yule akaitamani kupewa ile maji ambayo alikuwa ameambiwa ya kwamba akinywa hataona kiu tena.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia nini yule mwanamke?
nenda kamwite mumeo
Yesu akamwambia mwanamke yule, nenda ukamwite mumeo anauje naye.
auje naye. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Akamwambia sina mume.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano,
Amekuwa na waume watano
naye uliye naye sasa siye mume wako.
na yule aliyekuwa naye sio mume wake. Teremka.
Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Akamwambia mambo ambayo unazungumza si ya kawaida, wewe ndiye nabii. Endelea msomaji.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali
Endelea. Patakatifu.
patupasapo kuabudia.
Oh, ehe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia nini yule mwanamke?
Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Endelea. Teremka msomaji kwa haraka.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Teremka msomaji. Endelea.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Teremka kweli. Endelea.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Endelea.
Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Teremka msomaji.
Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafunulia mambo yote.
Tosha pale msomaji. Mwanamke huyu baada ya kuambiwa maneno haya mazito, baada ya kupokea ujumbe kutoka Kristo, baada ya kuweza kuhadithiwa yale maovu ambayo ameweza kutenda, baada ya kuelezewa jinsi ambavyo ameweza kutoka katika uhusiano ama anakaa katika uhusiano na watu watano, na hata yule ambaye watano si wake bali ni wenyewe, amekaa katika mahusiano mbalimbali, yaani ameishi katika uhusiano ambaye si wa karibu na Kristo. Aliishi, aliondokea mume wa asili ambaye ni Mungu. Ameweza kuishi maisha ya pale mtaani, ya kwamba ameweza kuishi katika maisha yaliyojawa uchafu. Lakini wakati baada ya kupokea ujumbe huo, Yesu anamwambia kwamba imefika na wakati sio mbali ambao waabudiao wa kweli wataabudu katika roho. Msomaji,
Mwalimu,
rudi pale sasa mahali uliachia fungu la mwisho.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi niyasema nawe ndiye.
Hapana, rudi pale ulimalizia wapi?
25. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi
Sasa mwanamke huyu toshe pale sasa, utapika hapo sasa, usilale. Inasema ya kwamba najua anakuja Masihi ambaye ni Kristo. Mwanamke yule alikuwa amesoma maandiko, licha ya kwamba alikuwa anaishi katika maisha maovu, alijua kuna Mungu mbinguni na alijua kuna wakati fulani ambaye Kristo atakuja. Mwanamke yule alielewa ya kwamba kuna kuweko wakati ambaye atawekwa huru. Alielewa ya kwamba unabii utatimia wakati mmoja ambaye Yesu atarejea ama atakuja huyu Kristo, hatatuondolea dhambi, hatatupigania na hata atatuwezesha kuishi maisha mengine mapya. Mwanamke huyu alikuwa ameelewa maandiko. Hakuwa yule mwanamke ambaye haelewi chochote, bali alielewa maandiko. Licha ya kwamba alibaguliwa katika mji wa Samaria, alielewa wakati mmoja utakuja ambaye Kristo atakuja na aweze kumwokoa. Msomaji, endelea.
Inaendelea ikisema, inajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, napo atakapokuja yeye atafunulia mambo yote.
Endelea. Endelea.
Yesu akamwambia, mimi niyasemaye naye ndiye. 27 inasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake, wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
Endelea. Endelea.
Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini?
Endelea.
Au mbona unasema naye?
Endelea.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mkatazame mtu aniambiaye mambo yote niliyoyatenda.
Endelea. Endelea.
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Endelea.
Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia.
Toshe pale msomaji. Ya kwamba wapendwa, jioni ya leo nimekuletea habari njema mkaaji huu wa Molo River. Pengine unaaibika mara nyingi hata kuelekea pale kanisani. Umeishi kama mwanamke yule Msamaria. Watu wanapotembea, wewe ni kujificha na kupenyeza katika njia za mikato. Watu wanapozungumza, wewe umebaguliwa. Lakini wakati unakuja, na wakati ndio sasa hivi, ambaye Kristo anataka kuzungumza na wewe, ya kwamba haijalishi umetenda kiasi gani. Mwanamke yule alikuwa amebeba mzigo mzito katika mgongo wake, alikuwa amebeba dhambi ya asili ambayo ilikuwa ndani yake, ya kwamba alikuwa amebaguliwa na watu wa Samaria, ya kwamba alikuwa ameachwa na watu wa Samaria, ya kwamba alikuwa amejiona hastahili tena, na zaidi ya yote hata waume wa kule mji wa Samaria walimtumia vibaya, kiasi cha kwamba alikuwa hata na watu watano tayari ambao walikuwa ni kama property yao. Yaani mwanamke yule alipitia hali ngumu ya maisha, lakini wakati mmoja alipokuwa anaenda kutega maji, Yesu akaja pale Samaria, akakutana na yeye na akampa maji ambaye alimwambia hutaona kiu tena. Jioni ya leo mpendwa, nakuhakikishia ya kwamba huyu Kristo ambaye tunamhubiria anakuja kukupa maisha ya pili. Iwapo watu wa Molo River wamekuacha, unaonekana hustahili, lakini jioni ya leo Yesu anasema unastahili. Yesu anakuita njoo kwake, haijalishi umetenda kiasi gani, lakini anasema njoo tusemezane. Mwanamke Msamaria alipomwendea Yesu, mambo yakabadilika kiasi cha kwamba akakimbia katika mji wa Samaria, akawaambia watu wote, njooni muone huyo, kuna nabii katika mji ule ambaye amefika na ameweza kuniambia dhambi zangu. Watu wakashika njia wote, wakaitana wote mji wa Samaria na wakaelekea pale. Nimekuambia huenda umedharauliwa siku nyingi, umeonekana hustahili, umeonekana hufai, umeonekana wewe ndiye wa mwisho, lakini siku ya leo nakwambia mpendwa, ya kwamba huyu Kristo aliyezungumza na mwanamke Msamaria anazungumza na wewe, na pengine ukimkubali na kuja kwake, utaenda katika mji wa Molo River na uambie, njooni muone huyu Kristo ambaye ameweza kunionekania. Umetumika katika maklabu, umetumika katika vyumba vile za udamburo, umezunguka katika maklabu mbalimbali, Wanaume wanakubadilisha kama nguo, mmoja anapita mwingine anafuata, lakini Kristo anakuja kuzungumza na wewe. Umekuwa mwizi sugu, Kristo anakuita. Umekuwa msengenyaji sugu, Kristo anakuita. Umekuwa mlevi hatari katika mji huu, kiasi cha kwamba hata ukipita wanasema wewe ndio mlevi anapita pale. Chochote kikiibiwa wanasema ni yule mlevi. Siku ya leo Kristo anazungumza na wewe, anasema njoo, anataka kukupa maji ya uzima ambayo ukinywa utaona kiu tena. Yaani ataweza kusatisfy sio mwili peke yake, sio kiu ya mwili, bali kiu ya roho yako. Kristo ndiye dawa yako mpendwa, anakuita jioni ya leo uende kwake. Na kwa wakati huu wapendwa, ninakuambia atakupa maji ya uzima. Lakini mimi ninajua ya kwamba wewe kama mwanamke Msamaria unajua huyu Kristo. Mwanamke huyu hakuwa innocent, alijua ya kwamba kuna Kristo, na mimi ninajua hata na wewe unajua kuna Kristo. Huyo Kristo anakuita. Pengine mkutano huu wa Injili imewekwa kwa sababu yako peke yako. Pengine mkutano huu ni wako peke yako katika mji huu, na anakuita. Pengine ndio sauti ya mwisho utakayosikia katika majuma mawili, na tarumbeta yake italia na arejea mara ya pili. Utakaposikia sauti hii, njoo kwake. Yohana msomaji 9:20 ama 37.
9:37.
Inasema
9:37 kitabu kile cha Yohana inasema hivi. Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, Endelea.
Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia.
Teremka.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu.
Msomaji, soma 7:37.
Mwalimu,
Samahani.
7:37 kitabu kile cha Yohana
inasema
Inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Anasema mtu akiona kiu na aje kwangu.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Endelea.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Endelea, itoshe pale msomaji, hata itoshe pale. Yaani yeyote atakayemwona Kristo hataona kiu tena. Mpendwa, umekuwa na kiu ya kuwa na maisha ambayo ni tofauti. Umezama katika addiction, addiction to immorality. Umezama katika addiction ambayo ni ya mihadarati. Jana nilikuambia umezama katika gereza ya mateso ambayo ibilisi amekuteza. Umejaribu kuacha hiyo sigara, imekuwa ngumu. Umejaribu kuacha ushirikina, imekuwa ngumu. Umejaribu kuacha uongo, imekuwa mwingi. Unajaribu kuacha usengenyaji, imekuwa mwingi. Umejaribu kuacha madharau, imezidi kuwa mwingi. Lakini siku ya leo Kristo anasema hiyo kiu ambayo inamhitaji ndiyo atakachokupa na utaona kiu tena. Wapendwa, jioni ya leo, huyu ndiye Kristo ambaye tumemleta ama tumekuja kuhubiri mahali hapa, ambaye pia na sisi aliweza kutukomboa. Tulikuwa hatustahili mbele za wanadamu, tulikuwa tumebaguliwa mbele ya wanadamu. Hata wengine wetu walifungwa magereza, wengine wetu walikuwa watu walaguzi wa madawa za kulevya, walikuwa waraibu wa madawa za kulevya. Lakini siku ya leo tunamtangaza huyo Kristo, na hata na wewe siku ya leo haujafika mwisho. Utakapomjia huyu Kristo, maisha yako yatabadilika, mtazamo wa jamii utabadilika, mtazamo wa kijiji utabadilika, na hata jamii itaona mtumishi wa Mungu mpya ndani yako. Pendwa, njoo kwa Kristo. Anasema njoo tusemezane. Isaia 1:18 tunapoenda kumaliza. Inasema
1 2. Kitabu cha Isaia 1
18.
Inasema hivi. Acha nikimbie pale. Inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera,
nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji.
Huyu Kristo atazigeuza yawe meupe kama theluji.
Inaendelea ikisema zitakuwa kama sufu,
zitakuwa kama sufu,
na kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Na hata zaidi utakula mema za nchi. Itoshe pale msomaji, ya kwamba huyu Kristo anasema ya kwamba njoo tusemezane, hata kama dhambi zako ni mekundu kama damu, yatakuwa meupe kama theluji. Asante sana ndugu yangu, ya kwamba Yesu anataka kuzungumza na wewe. Haijalishi umetenda kiasi gani, haijalishi umebaguliwa na watu kiasi gani, lakini huyu Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Huyu Mungu anataka kugeuza historia yako, na juma hili mzima hatakuwa anazungumza na wewe. Nimekuambia huenda krusedini kwa sababu yako. Usikae mbali, karibia, maana Mungu anataka kunena na wewe. Usijali watu watasema nini. Hata mwanamke Msamaria alipoipokea ujumbe aliwakimbizia habari njema ya kwamba kuna mtu hapa mtoni ama katika kisima cha Yakobo ambaye ameweza kuzungumza naye, na kwa hakika huyu ndiye Masihi. Na watu walikimbia pale na wakaweza kupata pona. Pengine mtu anataka kuponya mji huu na Mungu amemkujia ili aweze kupeleka habari njema. Njoo kwa Yesu Kristo. Na wapendwa, utakaposikia sauti ya Kristo, usifanye moyo wako mgumu, usifanye moyo wako mgumu, maana nyakati ambazo tunaishi ni hatari mno. Nyakati ambazo tunaishi sio ya kawaida, sio ya kusema wacha nitafanya maamuzi mwaka ujao, sio ya kusema wacha nitafanya maamuzi mwezi ujao, ni ya kufanya maamuzi sasa, maana ya kesho huyajui. Msomaji wa Ibrania 3:15, tunapenda kuomba.
Kitabu cha Ibrania 3
15.
3:15 Waibrania
inasema
3:15 Waibrania inasema hivi.
Na uende 4:15 pale pale tu inasema.
Tuko 3:15.
Anza na hiyo.
Yes, 3:15 Waibrania inasema hivi. Inasema hapo inenwapo,
hapo inenwapo,
leo kama mtaisikia sauti yake,
leo hii wapendwa, kama mtaisikia sauti yake,
msifanye vigumu mioyo yenu,
usifanye mioyo wako uwe mgumu,
kama wakati wa kukasirisha,
kama wakati wa kukasirishwa. Endelea.
Inaendelea ikisema, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia?
Itoshe pale, soma 4:15 sasa.
4:15
Yaani utakapoisikia sauti leo, usifanye moyo wako mgumu. Soma sasa, inasema nini?
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Endelea.
Bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote.
Endelea.
Bila kufanya dhambi.
Endelea.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Hiyo ni 4:15.
Ni 4:15.
Malizia fungu.
Tuko 16 sasa. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Endelea msomaji. Ama malizia hata pale. Wapendwa, utakaposikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako mgumu. Kuna wa majangili walisikia sauti ya Mungu wakaona ni mchezo. Wakati ujumbe ilipofikia dunia wakati wa Nuhu, watu walisema wacha wapige sauti wataondoka. Wakati wa Lutu walipopelekewa ujumbe wakasema hapana, wacha huyu mwendawazimu azungumze ataondoka. Lakini baada ya hiyo wakati Nuhu alipomaliza gharika ikazuka, na baada ya Lutu kumaliza hata na moto ikashuka ikaangamiza miji ya Sodoma na Gomora. Lakini wapendwa, pia na sisi tunawaletea neno la tumaini ya kwamba huyo huyo Mungu anakuita siku ya leo na anasema ukisikia sauti njoo, maana kuna wakati ambao unakuja ambao sio rahisi. Msomaji, malizia Timotheo alafu tuombe.
Kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa pili 3:1.
Timotheo ni wa pili 3 mstari wake wa kwanza anasema hivi.
Lakini fahamu neno hili,
Fahamu neno hili mpendwa,
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Kutakuweko nyakati za hatari wapendwa. Hizi ndizo nyakati hatari ambaye Kristo anasema njoo kwangu. Mambo yote siyo ya kawaida. Ukiwa kwa ndoa ni hatari, ukiwa katika jamii ni hatari, afya ni hatari, kila kitu ni hatari. Haujui uamini nani, marafiki ni hatari, ndugu zako ni hatari, wazazi ni hatari, watoto ni hatari, kupita barabara ni hatari, kuishi kwa nyumba ni hatari, kila kitu ni hatari katika nyakati za mwisho. Na hizo ndizo nyakati ambazo tunaishi, ambaye Kristo anasema njoo tusemezane. Anasema haijalishi umetenda kiasi gani, jiokoe, maana nyakati hizi yanapozidi kuwa hatari, anataka kukupa usalama, anataka kukupa ulinzi, anataka kukupa matumaini, anataka kukupa faraja na anataka kukuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako mgumu. Na tuombe. Baba wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, ni asante kwa sababu ya watoto wako ambao wamekuwa wakisikiza ujumbe huu. Ni asante kwa sababu ya ndugu yetu ambaye amesikia kwa mbali na akasema ya kwamba kwa hakika ujumbe huu hautanipita, akaona kwamba ujumbe huu ni wangu. Pengine kuna mwingine ama wengine ambao wako pale katika vibanda ambao wanasema kwa hakika Mungu zidi kunena pamoja nasi, ambao wanazidi kusema kwa hakika Kristo tunakuhitaji. Wanabeba mizigo mizito, naomba uweze kuwatia nguvu, naomba uweze kuwapumzisha. Wengine pia Kristo wameweza kuonekana wastahili, wamekuwa wahalifu sugu, wamekuwa watu ambao wamekataliwa na jamii, lakini hawa hawa ndio unayosema njoo waje kwako uweze kusemezana na wao, nayo dhambi hizo yatakuwa meupe kama theluji. Naomba Kristo jioni ya leo uweze kunena na watoto wako wa mbali na wa karibu, na uweze kuandaa kwa ufalme wako, wasamehe makosa yao na waandae watumishi wako. Kristo, pengine umekuja kwa sababu ya mmoja ama wawili ambao wanaisikia sauti ya sasa, zidi kuwatia nguvu. Kaa pamoja nasi hata mahubiri yanapoendelea, mtumishi wako anapopanda kwenye jukwaa, naomba Kristo uweze kumtumia jinsi unavyopenda. Zaidi ya yote Kristo uweze kuweza kutufunulia siri yako katika unabii, ili tuelewe mambo na nyakati ambazo tunaishi, na ni katika Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Iliisha moto bwana.
Na sikupima bwana, sikupima.
Iliisha moto kabisa.
Wacha ninyoe yako basi, nisio yangu.
Yes.
Niko na janja kweli.